Tumevunjiwa hapa na polisi wameingia usiku wa saa 9 na wakaanza kutuhangaisha, wakaanza kuvunja, wamekuja na matingatinga, na sisi tuko kotini, tumeenda kotini.
Karibuni.
Hiyo oda ya eviction bado haijatoka. Muhindi ametufuata na ametuvunjia na anatufurusha, na sisi familia yote itaenda wapi?
Vunjiwa na tumenyanyaswa hapa kutokea usiku mpaka saa hizi hatuna mahali pa kulala, vyombo vyote viko nje na hata unga wamechukua, kila kitu wamekichukua. Hatuna hata mahali pa kupikia, wamevunja kila kitu, hata sijui tuende wapi. Na tukiomba karatasi za shamba zake yeye hana. Hana, hatuwezi kutupatia, tuonyeshe pale mahali ataenda kutuweka. Maana kwa sababu sisi tumezaliwa hapa hapa, mababu zetu wenyewe walizikwa hapa. Sasa yeye akisema tutoke tutaenda wapi? Na tuko na watoto. Hatuna mahali pa kulala kabisa, hatuna mahali pa kuishi isipokuwa ni hapa. Maana hili shamba limezikwa watu wengi sana wa kwetu hapa mahali. Hata ukisema mizimu yetu iko pale, hata wakisema ati wanatuondoa basi watatupatia shida, maana watu angalie mahali basi wakutuweka. Ndio atuondoe hapa mahali na atuonyeshe na atafute ile oda ambayo anasema sisi tunaweza ya kuvunja.
Tukitoka kaunti ya Mombasa, mtazamaji, tuna